Oh yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutoka pande mbalimbali za ulimwengu. Tunahakikisha tunazisogeza na kuzileta popote pale ulipo kwa umahiri na umakini wa hali ya juu. Endelea kutufuatilia, endelea kutusapoti, endelea kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV. Bwana, hii ni habari kutoka kwenye upande wa sport na hii tunaita ni Sport Zone. Uongozi wa mgodi wa Geita Gold Mining ambao ndio wadhamini wakuu wa klabu ya Geita Gold FC yenye maskani yake mkoani Geita wamekabidhi basi lenye thamani ya shilingi milioni 500 kwa klabu ya Geita Gold leo mkoani Geita. Akikabidhi zawadi hiyo kutoka kwa uongozi wa Geita Gold Mining, waziri wa madini Anthony Mavunde ameutaka uongozi wa klabu pamoja na wachezaji kutoka kuongeza bidii katika kuhakikisha fedha zinazotengwa kwa ajili ya kusaidia timu hiyo zinawapa hamasa ya kuendelea kufanya vizuri. Niwapongeze tena ndugu zangu wa GGM kwa kukubali kuifadhili timu yetu ya Geita Gold. Lingekuwa jambo la ajabu sana katika mkoa huu unaofahamika kwa uzalishaji wa dhahabu, halafu mkakosa timu ambayo haina ufadhili imara kama yalivyo maeneo mengine. Mavunde amesema klabu ni klabu chache ambazo zinamiliki mabasi ya kusafiria, na huku akiupongeza mgodi wa GGM kuendelea kuchangia maendeleo kwa watu wa Geita, huku akisisitiza umuhimu wa kukamilishwa kwa uwanja unaojengwa kata ya Magogo kwa ajili ya shughuli za kimichezo. Unaona bana, yes, hiyo ni bonge moja basi ambayo Geita Gold wameweza kulishusha. Yes, lakini comment za watu wameweza kucomment, lakini wanasema basi la milioni 500 hilo sio basi sawa. Milioni 500 ni Yutong new model, sio? Mnajua basi la milioni 500 kweli? Usiangalie hivyo watu wengine wanatoa mapovu kwamba Yutong imetoka milioni 330 hadi 500, huku watu wamepewa jezi za V kama wananyonyesha kila siku watu mbalimbali. Okay, yes, message ni nyingi, comment ni nyingi. Kumbe hizi gari zinauzwa milioni 500, zimepanda lini bei? Milioni what? Au jamaa anauliza milioni what? Anasema rudi nyumbani kumenoga. Du, kama ni hivyo je, skani ya Marco Polo G7 kama ya Katalama zinauzwaje? Kuna mtu kaibiwa hapo. Unaona bana, hizo ni comment. Hivi tukiwa kweli tupungukiwa nini? Hilo basi ni milioni 500. Huyu anasema kumaanisha hivi milioni 500 unazijua ndugu mwandishi? Wengine wanazindua jezi za kutolea matiti nje, wengine wanakuja na basi. Ongeleni Geita. Yes, hizo ni comment za wana tu. Huyu anasema nini? Anasema wanapewa basi alafu wanashuka daraja. Hizo ni comment za wadau mbalimbali wa soka wakijaribu kutoa comment baada ya Geita Gold kuweza kupatiwa basi lenye thamani ya milioni 500 siku hii ya leo, au sio? Bwana, asante sana kwa kuendelea kutusupport, endelea kutufuatilia, endelea kutusikilizia, endelea kusubscribe kwa ajili ya kupata matukio mengi zaidi kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa Mashwishwi TV. Oh yes.